Karibu tena katika mwendelezo wa kujifunza lesoni yetu, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa na tupo katika kipengele cha maswali ya mjadala. Kabla ya kuendelea mbele, tujiungamanishe na mbingu. Kristo neema yote, Baba uliyeko juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa huu, umekubali tuweze kujihudhurisha mbele zako kwa ajili ya kujifunza lesoni. Tunakuomba kwa mwalimu wetu ukitufundisha yale yaliyokusudiwa kwa ajili yetu siku ya leo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina. Maswali ya mjadala. 1. Unadhani ni kitu gani kilimsukuma Farao kuendelea kukataa matakwa ya Mungu? 2. Kwa nini Mungu hataki kushambulia miungu ya nchi nyingine? 3. Je, miujiza ya uongo kama ile iliyofanywa na wachawi wa Kimisri bado inafanywa leo? Zingatia Mathayo 24 fungu la 24, Ufunuo 13 fungu la 13 na 14, Ufunuo 16 fungu la 14. 4. Je, miujiza inatimiza kitu gani na haifanyi nini? 5. Je, miujiza gani umeiona? Je, miujiza ni muhimu katika uzoefu wa Mkristo? Kwa nini ni muhimu au kwa nini sio? Ni kwa namna gani Mungu alionyesha huruma kwa Wamisri? 6. Je, kuna umuhimu gani unaouona kwa baadhi ya watumishi wa Farao kumwamini na kumuunga mkono Musa? 7. Je, kusudi la mapigo lilikuwa ni nini? Kwa nini mapigo ni muhimu sana kwenye Agano la Kale? Bwana akubariki unapoendelea kutafakari.